Ya Yesu, sio kuvunja. Watu wamekuja kanisani, wewe mchungaji ndio uko na fitina namba one, unakata wengine, wale ambao wanatoa sadaka nzuri ndio ukiwafikia unaomba na sauti kubwa, wala watoe kitu ukifika unaomba na sauti nyororo, tena na maombi fupi tu kama ya chai fupi. Bwana asifiwe. Mchungaji ambaye unagawa washiriki wako hautoshei kuwa mchungaji, wewe ni mchungaji bandia. Na katika uchungaji kuna wale ambao Biblia inasema ukubali kazi ya ukubali katika Timotheo 3 inasema kwamba wewe mwenyewe inafaa uitikie, ninataka kuwa askofu, ninataka kuwa mchungaji. Si watu wakushurutishe, wakulazimishe. Wewe mwenyewe inafaa itokee ndani yako useme nataka kuwa mchungaji. Na alafu kuna sheria ambazo zinatokana na uchungaji. Hao ndio Yesu aliita. Alafu kikundi cha tano ni cha walimu, watu ambao sasa wanafundisha watu wote ambao wanamkiri Mungu na wala hawajamjua. Anawafundisha waelewe maneno ya Mungu kupitia kwa what we call akili, the mind. Kuna watu wengine hata tukirukaruka hapa na ngoma wataona si ni wendazimu, kwa sababu hawaelewi. Wanataka waelewe maneno kutoka kwa Biblia ndio wasikie. Na ndio sasa dini ni nyingi. Kama wewe huwezi kurukaruka uende kwa ile watu wanakaa tu chini. Kwa hiyo wanaargue ya kwamba ukiwa mbele ya mfalme unaweza kucheza cheza kama mjinga. Na sisi nauliza, na Daudi mbona akacheza kama mjinga mbele ya Mungu? Bwana asifiwe. So kuna wale wanasema ukienda mbele ya Mungu inafaa unyamaze kimya, hata usikohoe, asijue uko na malaria, asijue uko na homa. Kuna makanisa ukienda hapo hawataki kelele, wanataka tu wasomewe neno na waende. Na sisi hata ukisoma neno bila kuimba wimbo wa roho roho biro, wazee watasema leo hatukuenda kanisani. Bwana sifiwe. Kwa sababu sisi nasi tunaokoka kupitia kwa mbinu ya moyo. Moyo. Ndipo Yesu alisema huwezi kumpenda Mungu kwa mojawapo hii vitu peke yake. Anasema umpende Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na akili zako zote na nguvu zako zote. Kwa hivyo it means kuna watu wanapookoka, na hapo ndipo mchungaji nafaa uelewe, na sasa mwalimu anakuja ndani. Kuna watu wameokoka, lakini walisomewa neno na wakalifanya reasoning. Hizo katika philosophy tunasema kwamba you reason using your mind. Yaani unatoa visababu ukitumia kuelezea mtu ndiye aelewe, oh, hii ndio maana yake. Na kuna wengine hata wataki maneno ya Biblia hiyo, wanataka tu ugonge roho yake asikie kitu kinafanya kwa roho tip, ndio anajua maneno, huyu mtu amejazwa roho. Kuna wengine hata saa hii nikizungumza wanaona si bishop angerukaruka aende left left, aseme haleluya haleluya ndio tusikie. Lakini sasa ndio nawaambia kwamba sasa kwa sababu ya hiyo dakika hii mimi nimekuwa mwalimu kuleta Bwana, nitakufukuza wewe, ni rafiki yangu, lakini nitakufukuza. Nitakufukuza kwa sababu saa hii mimi ndio niko in charge.
Very good.
Usiharibu maneno ya Mungu.
Very good.
Wewe rafiki yangu, lakini unataka kuniharibia.
Very good.
Bwana sifiwe. Usiniharibie. Sasa ni kipindi changu bwana. Nataka Mungu nizungumze hapa, Mungu anipe maua yangu. So don't spoil my chance. Bwana sifiwe. Hapo akiendelea kufanya kila Mungu ataniuliza, si ulikuwa na uwezo wa kumkataza? Mbona hukumkataza? Sasa nimefika mahali nimeambia wacheni na mimi nifanye kazi yangu vile Mungu amenituma hapa. Si mnakaanga naye hapa. Mbona sana kuja kunichokoza? Bwana sifiwe. Sasa kazi ya mwalimu ni kuunganisha wale ambao wanaelewa Mungu kupitia kwa akili, wale nasema hawajaokoka. Bwana asifiwe. Lakini wanajua. Unajua kuna mmoja alikuwa anasoma maandishi akauliza na mwingine, yale maneno unasoma unaelewa? Akasema hata sielewi. Ndio akaambia kuja ubatizwe, akabatizwa. Sasa kuna watu ambao wanafaa waelezwe.